Yesu baada ya kuwajibu Mafarisayo juu ya habari ya kutokuwa uaminifu katika mambo ya Mwenyezi Mungu, Mafarisayo waliunganisha nguvu yao wakakutana na kundi jingine linaitwa Maherode. Kundi hili lilikuwa linatoka katika ukoo wa Herode ambaye alikuwa ni mfalme katika baadhi ya wilaya katika ile nchi ya Israeli kipindi Yesu alivyokuwa anaishi. Kwa hiyo hawa Mafarisayo wakaona ili kuweza kumkamata Yesu vizuri katika habari za mafundisho yake, wawalete hawa ambao kwenye kundi la familia ya Herode ambao walikuwa wanasimamia habari za kodi, na wanakuja kwa Yesu kwa maswali ya mtego sana. Na maswali haya yalikuwa yana ushawishi ndani mwake na ya kubembeleza. Wanaanza kumsifia, wamesema mwalimu, na baadaye wanaongezea wanasema, twajua ya kuwa wewe ni mtu wa kweli na hujali cheo cha mtu yeyote yule, wala hutazami sura, lakini unafundisha katika kweli. Ilikuwa ni kumsifia. Unasifiwa katika maisha yako, ndio wewe tu, hakuna mtu mwingine kama wewe. Unapewa na majina mengine, papa, yote majina unapewa na mimi, lakini kumbe nyuma ya hizo sifa unazokupatia hizo wamekutengenezea bomu ambalo wewe hulijui. Fundisho: ogopa sana sifa kutoka kwa watu, na hasa ikifika hatua kwamba umefanikiwa kufanya kazi yako vizuri na ile kazi yako ikakuinua kwa viwango vya juu sana, na kama vile kufika alifanya kazi nzuri sana, na hadi kwa maneno yake na kwa matendo yake akafika hadi katika viwango vikubwa sana. Kumbe watu hawa nyuma walikuwa na ajenda ya siri. Nyakati za mafanikio yako, ukifanikiwa, watu watakukamata kwa maneno yako, vile unavyozungumza, watakukamata katika kile unachokipenda sana. Uwe makini nyakati za mafanikio kubwa ambazo umezifanya, uwe makini kukaa kimya, usipende sana kuweza kuongea ongea. Wakaja na mtego wa pili katika swala zima la kuongea na Yesu juu ya ulipaji wa kodi. Je, ni halali kulipa kodi? Tulipe au tusilipe? Yesu angesema kwamba ni halali kulipa kodi, wakati huo watu walikuwa wamechoka kimaisha, wamekata tamaa, kwa sababu kulikuwa kuna serikali ya Kirumi ambayo ilikuwa inawatawala. Walilipa kodi mpaka wakawa wanafilisika, na watu walikuwa wanamuona kwamba Yesu ndio mkombozi wao kwa sababu anasema ukweli, na wakawa na matarajio makubwa sana kwamba ndio anakuja kuja kuwakomboa Israeli, kuwarudishia ufalme wao. Angesema lipeni kodi, angeonekana ni muongo. Vile vile pia anaungana na wale watawala, serikali ya Kirumi kuweza kuwakandamiza. Wangemwambia kwamba ameshakula rushwa, anatutawala huyu Yesu, angepoteza ile nafasi aliyokuwa nayo. La pili, angesema kwamba msilipe kodi, ili kundi la Maherode ambao waliokuwepo ndio walikuwa wamekuja pale ili sasa kwa maneno yake waende wakamshitaki kwa Pilato kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Yesu analeta mapinduzi huko, anakataza watu wasilipe kodi. Ni kama nyakati kama hizi mtu ajitokeze aseme watu wasilipe kodi, unadhani kama wafanyakazi wa TRA watakuacha? Kwa hiyo Yesu alikuwa amebananishwa katika swala zima la mtego kama huo. Yesu alipotambua mbinu zao na ujinga wao, akatoa jibu ambalo ni jepesi sana. Akasema, leteni moja kwa moja hiyo shilingi iliyopo. Akawaambia kwamba shilingi ina sanamu ya Kaisari.
Mumpatie vya kwake ambavyo vinatakiwa katika mambo ya kiserikali. Na akasema kwamba na ninyi pia mmeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, mumpatie Mwenyezi Mungu vile mnavyopaswa kuweza kumpatia. Namna gani? Yesu anatufundisha kwamba mamlaka za kiserikali popote pale duniani zimewekwa na Mungu. Yaani bila mamlaka za kiserikali maisha hapa duniani yangekuwa ni vurugu. Watu tusingekuwa tunakaa kwa amani na utulivu kama hivyo. Hadi leo hii unaona kwamba unaweza ukasafiri kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna mamlaka ambazo zimeweka utaratibu, la sivyo njiani huko ingekuwa unakumbana na majambazi, wanyang'anyi, unaporwa, mambo ingekuwa ni ya ovyo ya ovyo ya ovyo. Kwa hiyo hizo mamlaka zimewekwa kihalali. Kwa hiyo kama zimewekwa kihalali katika swala zima la kuhakikisha kabisa kama maisha yanakuwa na amani, lazima tuziheshimu. Hivyo basi hizo mamlaka ili ziweze kufanya kazi zake vizuri, ili watu muweze kupata huduma zinazotakiwa kutoka na hizo mamlaka, kuna vitu ambavyo lazima tuwajibike. Huwezi ukapokea ulinzi, ukasafiri salama, mambo yako yakaenda vizuri kabisa bila kuwajibika. Kuna sehemu ambayo lazima uwajibike katika swala zima la hiyo serikali. Ndivyo Yesu anachotufundisha. Vile vile pia tunawajibika namna gani? Tumpatie yule mtawala kile anachokitaka yeye. Ndio maana Yesu anasema kwamba ya Kaisari mpatie Kaisari. Mwanadamu ambaye pia ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu lazima awajibike. Usije ukafika hatua ukasema mimi nimetingwa na shughuli za kiserikali na za utumishi mpaka nimekosa nafasi ya kuabudu wewe Mwenyezi Mungu. Usije ukafanya kitu kama hicho. Umeumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, siku moja lazima usimame mbele zake. Mpatie ya Mungu anayohitaji yeye Mungu. Vile vile katika swala zima la mambo ya kiserikali. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Aliyekuletea tafakari hii ni Padre Sosthenes Ndendya wa Shirika la Damu Azizi ya Yesu Kristo hapa Tanzania.